Likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona, maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito.
Ni mizito. Tosha, niangalie. Naupe kanisa kama hilo. Umati ni mkubwa, umati mkubwa, na watu wamehudhuria kwa wingi. Alafu Mungu anasema watu hao unaoongea nao ana hawakusikiagi vizuri,
Vizuri,
alafu wanakuangalia lakini hawakuoni,
hawakuoni,
alafu mioyo yao ikoje?
mizito.
Mizito. Ndio nikupe hilo kanisa taliweza? Dada, nikupe hilo kanisa la nani? Hem, njoo nikupe huduma, njoo hapa. Wana nini?
Macho.
Majake nimesemaje? Wana nini? Kwa nini?
Mioyo ni mizito.
We mama Blessing, nikikupa hilo kanisa utalifikisha wapi? Unaongea na mtu anayekuangalia lakini hakuangalii. Unaongea na mtu anakusikiliza lakini asikii. Alafu unajitahidi usiku na mchana lakini moyo wake mzito. Na kila asubuhi unamnyanyua, amka tena. Twende tena. Wanafikiri ameamka, wewe unaendelea kuomba, mwenzako amevuta bla.
Geti.
Mchungaji nibebe, mchungaji nisaidie. Unaingia kumsaidia mpaka mlimani unaenda. Kumbe unayembeba hakusikii, haelewi, ni kiburi cha uzima.
Hakuelewi.
Yaani mpaka mama aliyemzaa anasema aje hata mwanaume amuoe tu. Nani achukue mzigo? Nimesemaje maadili? Wana masikio? Wana macho? Nimesemaje madiki? Wanani? Na mamio yao?
Mazito.
Nikupe kanisa hilo. Nimesemaje Rita? Wana nini? Wana mamio yao. Afu mchungaji, Mungu anamwambia mchungaji, nitakuinulia watu. Nitakuinulia watu watakao kubeba. Unaotembea nao wanakuona lakini hawakuoni.
Hawakuoni,
Unazungumza naye lakini asikii.
hawakusikii.
Afu hilo kanisa sasa linatakiwa lisonge
Mbele.
Naomba Mungu anibebe hapo kwenye huduma ya Chemchem kwa jina la Yesu. Sitaki hao watu.
Amen.
Sitaki hilo kanisa la na Mathayo lenye watu ambao wanasikia lakini
Hawasikii,
na mamio yao ni nini?
Ni mazito.
Unamjenga counseling lakini asikii. Anakuangalia, ndio baba. Tutafanya baba. Tuko naye mchungaji. Biblia inasema ishara zitaambatana
nao.
Sikia katibu wangu. Hawasikii. Na usikate mabless. Usikate nini? Endelea kuhimiza. Lakini unapohimiza wewe wa kwanza wewe sasa, ili hawa watu waelewe kwa vitendo. Ukimwona mchungaji anaongoza kanisa, ni rahisi kumkosoa ukipewa uwezi.
Kweli kabisa.
Unaweza ukasema mchungaji pale angefanya hivi, angefanya hivi. Mbona huduma hataki watu? Sasa unempa huduma asikie. Ukimwambia usipige makofi wakati huu ni wakati ukimema mapepo, ye badala ya kusema toka, unasikia mtu anapiga vigelegele na mapepo analia. Tunaenda kutenda kazi kubwa.
Amen.
Wangapi wanataka kumuona Bwana kwenye maisha yao? Kila mtu aseme nakataa watu wazito.
Nakataa watu wazito.
Ninataka watakaonielewa.
Ninataka watakaonielewa. Amina.
Na unapoenda kwenye ile eneo, kama ni baba na mama, oh, kama ni baba na mama unisikie, kama baba kuelewi, songa mbele, Kuna watu wenye mioyo mizito, kuna watu wasioelewa haraka, kuna watu wasiotambua haraka. Mimi na nyumba yangu nitatumikia Bwana. Wakati wengine wanakaa pembeni, wakati wengine wanakuzomea, kwenda kumtukuza Bwana ukiwa unazomewa, kwa sababu Bwana anajitokeza kwenye kitu kilichokataliwa, anajitokeza kwenye kitu kilichokataliwa. Na kuona ukitokea, na kuona ukifaulu, na kuona ukiinuka, na kuona ukifaulu kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema nitainuka, nitainuka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Haleluya. Amen.
Watu hawa wana mioyo
mizito
na masikio yao hayasikii Hivi.
vema.
Njoo usikie mtu anakuambia hasikii vema, manake kazana huyo mtu akuelewi kwa haraka.
Kwa haraka.
Kama umemsaidia asubuhi, urudi tena baadaye, urudi tena kesho kutwa, na wiki ijayo ufanyeje?
Urudi.
Urudi. Huyo mtu asikiagi vizuri, Mzee Christopher. Yaani huyo mtu ukimsaidia leo na kesho tena ufanyeje?
Msaidie.
Na Biblia inasema sengine warejesheni kwa upole huku mkilinda nafsi zenu zisije zikazama. Kwa unapomrejesha mtu kwa Kristo ujiwekee beria, usije ukavutwa naye, maana ukivutwa wewe unaingia, yeye anaungana na amepata kampani nyingine.
Hapana. Kweli.
Mzee, utakubali? Utafuka katika jina la Yesu.
Amen.
Efata, funguka. Efata, funguka.
Amina.
Maneno hayo yameandikwa kwenye Biblia kwamba Efata hasaidiki mpaka ajifungue yeye mwenyewe, maana moyo wake umejaa uzito, akili yake ni nzito, ufahamu wake ni mzito. Walioko ndani ya Yesu nira ni laini na mzigo ni mwepesi. Tunashinda na zaidi ya kushinda, tunavuka na zaidi ya kuvuka. Oh, nikamwona Yesu akiambia wanafunzi, twendeni tupande gari, tupande boti, tuvuke twende ng'ambo. Kuna saa ya kupiga pembeni, kuna saa ya kukwamisha wengine. Toka shetani, kani wangu shetani, tunapanda boti, tunaenda